Tukio la pili ni limetokea tarehe mwezi Juni mwaka huu. Tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano kwa tuhuma za utakatishaji fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia mwamvuli wa dini. Miongoni mwao alikuwa ni Yannick Mbombo Sele ambaye ni raia wa Kongo na mchungaji wa kanisa la Ebenezer Restoration Ministry for All Nations tawi la Iringa. Mchungaji huyu alikuwa akiwaaminisha wananchi kutoka maeneo mbalimbali kwamba yeye anaweza kufanya uponyaji ambao wa maradhi mbalimbali, lakini alikuwa anatumia uongo. Wanachukua watu wanakwenda kuwafundisha huko Dar es Salaam, wengine wanafundisha kuwa vilema, wengine wanafundisha kuwa matahira, ili wakija pale kanisani basi inaonekana kwamba baada ya kufanywa hiyo huduma amewaponya, lakini ilikuwa ni uongo. Uchunguzi ulifanya jeshi la polisi ulibaini kuwa mtuhumiwa Yannick alikuwa akitapeli waumini kwa madai ya kuwa ana uwezo wa kufanya miujiza ya uponyaji, madai ambayo hayakuwa ya kweli. Mtuhumiwa huyo aliamua kufanya makubaliano plea bargaining baada ya kufikishwa mahakamani, na ilitolewa amri ya kukamata magari yake matatu ambayo yako kituoni aliyokuwa akiyamiliki, lakini aliyapata kuyanunua kupitia fedha hiyo ambayo alikuwa anatapeli watu, lakini pia alitozwa faini ya shilingi milioni 20 na kisha ameondolewa nchini na kurudi kwao Kongo. Aidha, tukio la tatu ambalo jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata watu wawili ambao ni Mansur Ahmed na Jafet Masunga, wafanyabiashara na wakazi wa Mkimbizi mkoani Iringa, kwa tuhuma za kukutwa na madini aina ya dhahabu yenye uzito wa gramu 2995.74 yenye thamani ya milioni 755,227 na senti 55 bila kuwa na kibali halali. Kwa watuhumiwa hawa na wenyewe walikuwa wanafanya hiyo biashara, wanakusanya madini kutoka maeneo mbalimbali ikiwa mikoa ya jirani kama Mbeya na maeneo mengine, na kuwa wanasafirisha kwenda maeneo tofauti tofauti. Watuhumiwa walikamatwa tarehe 15 mwezi huu wakati wa operesheni ya ukaguzi wa maeneo mbalimbali, lakini tulishirikiana na wenzetu wa ofisi ya madini ile eneo la Mkimbizi, lakini pamoja na kamati ya usalama ya wilaya ya Iringa. Aidha, vifaa mbalimbali vya kuchakata na kukosha madini vilikamatwa pamoja na bajaji moja waliokuwa wanatumia, lakini vilikabidhiwa kwa maafisa madini wa mkoa kwa hatua nyingine za kisheria. Lakini madini hayo ya dhahabu ambayo ni kilo 3 tuliyakabidhi kwa ofisi ya madini na tuliyasafirisha kwenda mkoani Dodoma na kuhifadhiwa Benki Kuu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi, basi tutoe pia taarifa kwa watu ambao wa aina hii ambao tunabaini kwamba wanaweza kuwa ni matapeli, lakini wanatumia vivuli tofauti tofauti. Mhalifu hana haiba, mhalifu hana jinsia, mhalifu hana cheo, mhalifu hana dini. Mtu yeyote anaweza kuwa mhalifu wakati wote anapovunja sheria za nchi, kama walifanya wenzetu ambao wamefedhehesha kanisa, lakini sisi tunasema wao wenyewe ndio wamejifedhehesha kwa sababu matukio yao mabovu ambayo jamii haijakubali.
Dataflow inakuletea intaneti ya uhakika, ni salama na huunganisha kwa haraka. Unganisha na watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Inakaa na chaji kwa muda mrefu zaidi ya masaa 11. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.